Ayayayayaya, Kenya kwisha.
Officers, mkae, mwache kukaa huko nyuma bwana. Forward bwana. Wewe officers. Advance.
Nakwambia hii Kenya kwisha government. Umesikia story ya George Natembeya? Unaona? So George Natembeya msee akiwa maeneo fulani hivi kwake, mapolisi wamejaribu kumraid, lakini supporters ni kina nani? Citizens.
Kumplantia dau, si ndio?
Wamezua, kumekuwa na vurugu ingine deadly. So hii inafaa ionyeshe nani Kasongo, power is with the people. Unaona? Hata ukichukua security ya mtu mmoja, security yake ni citizens. Unacheki? Recently kumekuwa na hii game fulani kwa politics ya Kenya ya kuhunt watu wenye wako talkative sana kwa government, watu wenye wanamcriticize. Walianza na Peter Salasya, venye ile time yenye aliannounce atavie for presidency 2027. So akavuruga Salasya kiasi, in fact hata jana amekuwa kotini. Natembeya aking'ang'ana nayo mambo yake, Salasya jana amekuwa kotini akiendelea na kesi. So after Salasya wakakuja kwa huyu nani, Gachagua. So one day after Gachagua amelaunch hiyo DCP party, Kasongo ni nani? Akatuma majamaa wake waishie wamsake wamvuruge, lakini hawakumpata. Ule ni mtu intellect yake iko higher than Farouk Kibet. So unajua Farouk Kibet ndo president, but sasa Riggy G intellect yake imeshinda Farouk Kibet, so akimtafuta hawezi mpata, but timu yake ilisema wakimdai ako available. Unaona? Si ati hiyo design ya abduction nini nini, hiyo haiwezi. So after hapo sasa ndio ikafika kwa George Natembeya.
Hii Kenya hii msipochunga watu wetu miaka ingine pia tutakuwa na taifa la Kenya. Wajumbe wote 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 wa Kenya wote wanaogopa rais kweli kweli. Hakuna mwenye anaweza kuambia Rais Ruto kitu. Wote wote sio wamepewa nini? Wanapewa pesa kujenga masoko, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kujenga barabara, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kwenda kujenga mahospitali, kazi ya gavana. Sasa kazi yao ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, bloody fucking. Mpaka siku gani? Saa hizi wamekwamilia shilingi bilioni 10 ya kujenga mabarabara. Ati wabunge wapewe pesa waweke kwa KeRRA wakule hiyo pesa. Nyinyi mtakubali kweli? Na sisi kama gavana tumesema kama hiyo pesa ya kujenga barabara hatupewi, hata hiyo budget wakae nayo tufunge makaunti tukae. Kuliko kujifanya kwamba kuna serikali ya kaunti na sisi kuna kila siku tunabeba bakuli kwenda kuomba pesa. Na hiyo pesa ni wananchi wametoa ushuru. Sisi Mheshimiwa Rais hatupembelezani na wewe tena. We are not doing it. Fanya kazi vile katiba inasema. Fanya kazi vile katiba inasema, si ndio? Tuko na commission ya revenue allocation ambao wanaangalia kikapu ya serikali, wanasema hii pesa kiasi inaenda kwa national government, hii inaenda kwa county government.
Unaona? Na usikii imechacha design ingine ngori. Unaona mayouth wamefume, yani mayouth wanamprotect unaweza dhani au sasa ndo mabodyguard. Sasa ukicheki mapolisi vitu zenye wanafanya, kuna polisi anashout, "Ewe toka huko nyuma." So unajua mapolisi ni wengi alafu ni waoga. So kuna venye mapolisi wengine wako nyuma, so sijui ni commander, sijui ni one of them anashout shout hapo hivyo ati waache kukaa nyuma wakuje mbele wa deal na nini one on one. Kuna hii chama inaitwa EACC. Si chama ni nini, ni group sijui ya corruption. Unaona hiyo group kila msee hata inafaa afutwe kazi. Hiyo group hakuna shit wanafanyaga.
That specific group wanatumika na president. President anawatumia tu, enda huyu, enda huyu, enda huyu. Mbona hiyo group isiendee president mwenyewe kwa kuchukua shamba ya Chelugat mwenye alikufa 8 years ago? Unaona, hiyo EACC inangojanga tu mtu anakuwa tishio kwa government, then wanatumwa ati kuna kesi fulani, kuna kesi fulani. Politicians wote wameiba do. Hiyo ni reality. Politicians wenye Kenyans wanapenda, politicians wenye Kenya wanachukia, wote wameibaga do. So hapo issue hata si kuiba do. Issue ni unacriticiziwa, so unatuma watu waende wafanye mambo yao. Uko sure Oscar Sudi ana kesi? Hiyo EACC. Hamjui Oscar Sudi, hamjui hata chance taje Faruk. Faruk nimemtaja sana. Hamjui Aaron Cheruiyot. Unaona? EACC ikiamua, ingekuwa chama ya nini ya iko serious, ingekuwa imetrace kila msee. Si ati tunaona kwa TV mtu akisema "I'll vie for president 2027", then sasa EACC ndo inamwandama. Ama mtu akisema "Ruto must go", then sasa EACC ndo inasema, "Oh, 1.4 billion scandal." Oh, Ruto mwenyewe ni 4 trillion scandal. Unaona? Mzee mzima Riggy G alisema Ruto sahii ndo ameiba tu ni 4 trillion. Bro, trillion, yani toka kwa billion. Toka kwa billion. Trillion. Ay. Yani achana na 100 billion. Trillion ni do ingine wazimu. Unaona? So hii kitu inaendelea saizi kwa Kenya's government inafaa tu ionyeshe Ruto ni kunguri. Juu ingekuwa ati Natembeya ako hapo na security yake ndo wanamdefend ni sawa. Lakini sasa ni wananchi msee. Naona yani kama maandamano ile ya reject finance bill. Sasa hapa ni reject Natembeya's arrest. Hii inaonyesha ni mtu ako na backup na ni mtu amejipanga na ni mtu anaprotectiwa na citizens. Unaona? So kama huyo anaweza kupea wasiwasi, unaona, sembuse wengine, unaona? So kitu kama hiyo, nimecheki mayouths pale wamechacha. Mayouths wamejitokeza nini nini, yani wako ready for anything. Na unajua zile ni marisasi mapolisi walikuwa wanafyatua, si ati ni marababule sama sijui ni manini. Hizo ni marisasi tena ziko live. Ta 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 ta. Unaona, lakini vijana ni kina nani? Yani they are fighting for their leader. Niko sure kuna msee anasema huu our politicians wanawatumia tu, oh, sijui nini nini nini. For you to get anything good lazima utumike. Unaona? Sasa hata kama politician anawatumia bado kuna agenda. Agenda ni moja ya every Kenyan anafaa kuwa anajua. Agenda ni Ruto must go. Na hii Ruto must go si mtu mmoja ndio anaweza timiza hiyo dream. Lazima Kenya mzima ishikane ndio ikuwe possible. So hata kama ni hiyo kutumika, hiyo kutumika iko best. As long as agenda itimizike, bas ni hivyo. As long as Ruto will go and must go. So hey, penye huyu msee ako sahii anafaa tu akuwe anajua Kenyans are no longer pampering the government. Unaona? So huyo ni governor. So let's say ajaribu maybe publicly kuinvade tuseme mtu kama Wamunyoro, nini ita happen? Kama huyo ni Trans Nzoia governor. Unaona?
Let's say invade place kama Wamunyoro, vitu zita happen deadly. Of which sasa huyu msee anaitwa Kasongo anafaa aache kuwa na mbwembwe. Si amesema ako sure 2027 atapata. So yeye atulie, achane na watu wanavai, achane na watu wanamtaja. Unaona, ya relax. Unajua the moment anaonyesha hizi mbwembwe, hiyo inaonyesha ametense deadly na hakuna mali, hakuna dream anaiona 2027. Maybe dream ataiona ni kwa ku-assassinate all the people who want to vie. Maybe assassinate Salasya, assassinate huyo Natembeya, amalize Gachagua, amalize Matiang'i na pia assassinate Uhuru. Akiassassinate hao watano, basi huenda akasurvive.